Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi nakushukuru, mimi nasema asante. Asante kwa uzima, asante kunisimamisha hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Haingelikuwa wewe Mungu kama mimi sisimame hapa. Na ulijua kama siku ya leo nitakuwa hapa kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Mimi nakuita Baba, uwe pamoja na mimi. Vipindi vyote, saa yote ile ambayo nitakapofanya hapa, uwe pamoja na mimi. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufungue kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ya 6, tunaanza kusoma kumstari wa 23. Tusome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshahara wa zambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi nakushukuru, nasema asante kwa neno hili. Ili neno Baba, uipake mafuta ya Roho Mtakatifu. Watoto wako watakaposikia neno hili, iwajenge na izae matunda ndani mwao. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi naombea neno hili. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Somo letu la leo, mshahara wa zambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na kila mwanadamu yeyote ule mwenye anakuwaka anafanya kazi, njo mwenye anakuwaka anapewa mshahara, njo mwenye anakuwaka analipwa. Ukitumika mzuri utalipwa mzuri, ukitumika mubaya utalipwa mubaya, na ukiangalia mubaya banakufukuza kwa ile kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa Mungu nako ni vile, ukitumika mzuri weye utapata uzima wa milele. Utakufa mwili lakini roho hautakufa. Na ukitumika mubaya utapata mshahara wa zambi ni mauti. Utakufa mwili na utakufa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 27, tunaanza kusoma kumstari wake wa kwanza, tunashuka mpaka kumstari wa 6. Tutakutana gisi Yuda alijinyonga, alijitundika kwa sababu mshahara wa zambi ni mauti, na yeye alikuwa anamtumikia shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Yuda, wakuu wa makuhani wanamwambia hivi, weye njo uko karibu na Yesu, tutakupatia makuta vipande 30 vya fedha utupatie naye. Yuda anakubali kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa shetani. Akakubali. Alipokubali akakamata ile makuta. Sasa alikamata ile makuta, roho wa huruma ikamwingia, akaanza ona gisi Yesu ako anasulubiwa. Akasema kusema, mimi natosha damu yenye isiyokuwa na hatia. Basi akaambia bakubwa ya makuhani, hizi makuta zenu muzikamate. Bale bakubwa makuhani wakamwambia, vile ni vyako, hatuwezi kamata tena hii makuta. Yuda akakamata ile makuta akaitupa mule ndani ya hekalo. Hekalo inamaanisha kwa leo ni kanisa. Akaitupa ndani ya kanisa. Alipoitupa ndani ya kanisa, akatoka akaenda kuzinyonga. Mshahara wa zambi ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Luka. Luka sura yake ya 23. Tunaanza kusoma kumstari wa 32, tunashuka mpaka kumstari wa 43.
Tutakutana pia Yesu Kristo anatundikwa na bamwizi bawili. Na aba bamwizi bawili aba, kila mwizi alikuwa naiba tofauti yake, mumodele yake, njo gisi alikuwa naiba. Mmoja alikuwa kumkono wa kuume na mwingine alikuwa kumkono wa kushoto. Sasa huyu wa kumkono wa kushoto huyu alikuwa anafanya hivi, akiingia munyumba yako weye, hata umwambie kamata hivi vitu vyote uniache mzima, nitatafuta vingine, yeye hatakubali. Anakamata hivyo vitu vyote na naacha anakuua. Na huyu wa kumkono ya kuume, yeye nilikiaona kama ni mwizi, ndiyo ni mwizi, na mwizi kila mara tu anakuwaka anaumiza mwanadamu. Sasa huyu mwizi yeye akiingia mnyumba yako, yeye alikuwa anafanya, ukimupatia bitu anabebele bitu, lakini anakuacha na uzima. Sasa mwaba bawili bako tofauti. Inaonekana huyu mwenye anakuingilia munyumba anabeba bitu bila kukuua. Huyu yeye inaonekana anaweza akatubu. Sasa saba alikuwa pale kwenye msalabani. Sasa huyu mwenye alikuwa kumkono ya kushoto, si ndio mwenye anakuaka anakuiba na naacha anakumalizia uzima. Huyu sasa akaanza kumshimanga Yesu Kristo pale kwenye msalabani. Anamwambia kusema, kama wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe hapa na sisi pia utuokoe. Huyu mwenye alikuwa kumkono wa kuume, kwa sababu yeye alikuwa na ile huruma ya kutokumwanga damu ya mtu. Alikuwa anafanya akiingia ndani ya nyumba yako, anakuambia tosha vitu vyote unipatie. Unatosha vitu vyote unampatia, anakuachia uzima. Kwa sababu ukikuwa na uzima utatafuta tena vingine vitu, na Mungu anaweza kukubarikia, unapata tena vya zaidi kuzidi vile vyenye ule mwizi alibeba. Huyu akamwambia hivi, wewe mpumbavu, wewe unasema nini? Nini yenyewe unasema? Sie wawili tunahukumiwa hapa kwa makosa yetu, sie ni bamwizi. Tukiingilia watu munyumba hatukuwake na huruma, tunababebaka vitu vyote, wala tunaacha tunabaua. Sie tunahukumiwa hapa ni kwa ajili ya makosa yetu, ni kwa ajili ya dhambi zetu, sie ni bamwizi. Lakini huyu yeye anafungiwa hapa, hana kosa lolote lile na mwanadamu yeyote yule. Banamufunga tu kwa kumuonea, lakini siye tunakufa kwa zambi zetu. Huyu yeye mwenye anakuwaka anakuingilia munyumba, hata kuua, anabeba vitu vyote, na ndio mwenye alikuwa ake kumkono wa kuume. Akamwambia Yesu Kristo, Baba, mie usinisahabu katika ufalme wa mbinguni. Yesu akamwangalia na huruma, anataka kujikatia roho, akamwangalia na huruma, akamwambia usijali, kwa siku ya leo tutakuwa pamoja na weye paradiso. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya 5, tunaanza kumstari wa kwanza tunashuka mpaka kumstari wa 16. Tutakutana gisi Anania na bibi yake balikufa kwa sababu ya bongo na kwa sababu ya tamaa. Anania na bibi yake balikufa kwa zambi mbili. Balikufa kwa zambi ya bongo na bakakufa kuzambi ya tamaa.
Huyu Anania huyu na bibi yake balikuwa na shamba yabo, na hili shamba balitia kusoko muda mrefu, ikakosa kilia. Bakaona bafanye nini? Bakasema hivi, shamba inakosa kilia, acha tuitie mikono ya Mungu. Bakaenda na miguu yabo moya mbili tatu mpaka kwa mtumishi Petro. Bakamwambia Petro, shie tuko na shamba na hii shamba ikiuziwa tu tunaitosha kumikono ya Mungu. Franga yote ile yenye itapatikana mwa hii shamba itakuwa ni franga ya kanisa. Petro akasema, hey, Mungu asifiwe, tunapata makuta ya kuuza manjanja ya kanisa, tunapata makuta ya kuuza biti ya kanisa, tunapata makuta ya kutengeneza kanisa. Bakaingia kumagoti, bakaanza lilia Mungu shamba ipate kilia. Mungu si Asumani akaleta wakilia. Alipoleta wakilia, ile shamba ikauziwa na franga za mingi zenye hata Anania alikuwa hakubali kama njo franga zenye zitauza ile shamba. Anania, shetani sasa wa tamaa akamwingia ndani, akamwambia wewe uko mzima ae tu unaweza kamata hii makuta yote uipeleke kukanisa. Kamata sehemu ya hii makuta ufichike na ingine utie kukanisa. Anasababu kama ile shamba yake ilikuwa ilishazwenga, haingelikuwa Mungu kama ile shamba ingeendelea tu inazwenga. Akaenda kukanisa na miguu yake mbili, akamwambia Petro, njo franga zenye niliujisha hii shamba. Petro anamwambia kusema, Anania, juu ya nini shetani anakuingia ndani? Unakamata franga zenye uliujisha shamba unaigabula mara pili, shetani anakuingia. Anania anasema hapana, njo zenye mie niliujisha hii. Na msema bongo mwenyewe anatafuta sheria, kila kitu anatimizaka. Na kaanza kilio mbele ya Petro, njo tu franga zenye nilikuwa nazo hizi. Petro anasema okay, sawa, hakuna shida. Ile Petro tu kusema sawa, acha Mungu afanye kazi yake. Anania chini bu, akakufa. Mshahara wa zambi ni mauti. Anakufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya bongo na kwa sababu ya tamaa. Na hii bongo hii njo yenye itatupeleka kuzimu. Bongo itapeleka batu bengi sana kuzimu. Ukuwe Mkristo, usikuwe Mkristo, neno bongo shetani alishaifanya silaha, alishaifanya njo inakuwa buchuruzi ya kwake. Unakutana mtu anakupigia simu, njo vile mwa mbili tatu, niko hivi niko hivi, alishajenga bongo moja, na weye unakubali ile bongo kwa sababu haufunuliwa na Roho Mtakatifu. Unakubali ile bongo, unatimiza kile kenye yule mtu alikuwa anakwambia. Bongo itapeleka batu bengi sana kuzimu. Mke wa Anania naye anakuya na ile ile bongo moja, balisha sikilizana na bwana yake, naye anasema hivyo hivyo na kilio na makamasi huru. Anania anasema hawa watu ni vitu gani? Petro anamwambia bibi ya Anania, migulu yenye inatoka kuzika bwana yako saa hii njo hii, hayaikala hata chini na yanawa tele mikono yenye tunafaka tukitoka kuzika tunanawa mikono. Juu ya nini shetani anabapepeta mwe bote anabaingia kwa kusema bongo? Naye kusikia vile, naye chini bu, anaanguka anakufa. Banamkamata naye banaenda kumuzika. Bongo haiko kitu kizuri. Weye kama Uko na bongo ndani mwako, kazi yako. Mshahara wa zambi ni mauti. Kama weye uko na tamaa ndani mwako, kama uko na tamaa, kazi yako. Mshahara wa zambi ni mauti. Anania na bibi yake banakufa ni kwa sababu ya bongo yabo, ni kwa sababu ya tamaa yabo. Yuda naye alizinyonga ni kwa sababu mshahara wa zambi ni mauti, na yeye alikuwa ni mtumishi wa shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 15 mstari wa 11 ndio tunaanza, tunashuka mpaka ku 32. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unanitizama hapa, kama huko na hii hali ya mshahara wa zambi ni mauti, angalia kwenye uliangukia, ushimame. Hii Luka sura yake ya 15 mstari wake wa 11 tunashuka mpaka kwa 32 inatuambia kusema huyu ni mwana mpotevu. Huyu mtoto alilomba baba yake mali aende ajifanyizie maisha yake. Baba akukatala, akakamata akagabula mali yake, na alikuwa na watoto wawili tu, selogisi maandiko inasema. Akagabula ile mali. Alipogabula ile mali, yakaenda na sehemu yake. Huyu mkubwa yakabakia pale kwabo na bazazi yake, akaenda kule kwenye yeye alienda, oliatumikisha zile franga azifanyia hata projet moya mzuri. Kule kwenye alienda kuingiza zile franga mwabari ya busharati, mwabari ya zinaa. Yeye akageuka bose mubabose, akakuwa yulu kama vile yeboyebo mumaji. Akiingia mukabare, kama yakuwa na banamuke 10 hayarizika, kama hayaonga kila mwanamke anamwambia weye utakamata kiungo ya mkono, weye utakamata kiungo ya mguu, hayarizika. Akasababu kama franga zenye aziongezeke zinakuwaka zinaisha. Shetani akamfunga macho hivyo hivyo, akaendelea muluyenge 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 muluyenge, kukia kukutana franga zote zinaisha. Anajikutana sasa anabakia ye peke na ile ile nguo ya kumwili yenye alikuwa nayo. Bale banamuke bote benye alikuwa anavuma nabo bote balikimbia. Hakuna hata mwenye alisema kusema huyu alinisaidia mzile franga zake. Na barafiki bote bakafanya nini? Bakanyomboka, bakaenda. Akajikuta ye peke pale. Akaona nifanye nini? Mshahara wa zambi ni mauti. Yote franga nilikuwa nayo yote nishemaliza mubusharati. Akatafuta kazi. Mwelele mwingine alikuwa mwayo. Akakutanana na mtu mwenye anakuwaka anafuga manguruwe. Akasema acha niende nilombe kazi pale. Bakamupa kazi pale, kazi ya kuchunga manguruwe. Na mnayua kazi ya manguruwe, bafuga manguruwe bote banayua hiyo kazi. Ile ile chakula ya manguruwe ndio chakula yenye yeye naye alikuwa anakula. Akaona hata mimi nachoka. Mungu akamwambia kusema angalia wapi kwenye uliangukia. Akasema hapana, mie hata kama nilikosa, baba yangu angali na mali, acha niende nipige magoti mbele yake, nikale pale kwake tu basi, akuwe na mimi ananipatia kachakula, sitalilia tena yangu tena sehemu ya mali, kwa sababu nishapata yangu. Ule mtoto akaangalia kwenye aliangukia, akashimama, akaenda Kwa baba yake mzazi na akamwambia kusema, baba, kwa kweli nilikosa. Hata kama nilikosa, mie ni mtoto wako na nilishajitambua ya kwamba kwa kweli nilikosa. Unihurumie baba yangu, unitie hapa sawa tu, nitakuwa kama vile mtoto mbangine tena, hata kama hautanipa mali yako tena, lakini unisabie tu kama mie niko mtoto wako. Kula kwenye mie nilienda kule, kweli nilifanya vitu visiyowezekana na ni vitu vyenye havikukupendeza wewe baba. Sasa baba, mi naona nirudie tena mbele yako. Ule mtoto aliona kwenye anaangukia, akashimama, akaenda kwa baba yake na akaikala pale kwa baba yake. Na ndio vile huyu Mungu wa mbinguni naye, Mungu wa mbinguni ni mzazi kama vile mzazi mwingine. Unapofanya makosa, hata wewe ulifanya kosa gani, ulifanya mazambi ya modele gani, yeye yuko pale tayari. Kama wewe tu unajitambua kusema, mimi kwa kweli niliua watu sana, mimi kwa kweli niliiba sana, mimi nilifanya zambi yasiyo kumpendeza, lakini sasa kwa sasa hivi naona kama roho yangu inachoka, sitaki mshahara wa zambi ni mauti. Baba, unihurumie. Unapoenda kwa Mungu, huyu Mungu wa mbinguni lazima tu, kwa sababu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo, na anataka watoto yake bote wasiangamie. Anakuwaga anasikia kila ombi ya mtoto wake mwenyewe, anasimama imara, anarudia mbele yake na kumwambia, Baba, mi naomba msamaha. Mungu anakuwaka tayari kwa kukusamehe, lakini ukatia masikio magumu kama vile ya Yuda, utakufa. Kwa sababu Yuda yeye naye angienda kutubu, Yuda angiona naye ufalme wa mbinguni, lakini sasa alikufa naye pia mzambi mbili, zambi ya kuzinyonga na zambi pia ya tamaa hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Mungu wa mbinguni unapojitambua tu, wapi niliangukia, unajua hapa nilianguka hapa, acha nilamuke. Unapolamuka unamfuata tena Yesu Kristo kwa nia moja. Yeye iko tayari kabisa kukusamehe, kwa sababu anatuambia kusema hata dhambi zetu zikakuwa nyekundu, ziko rouge kama vile damu, yeye iko tayari kuisafisha. Na anakuwaka anasafisha zile zambi zenye mwenye zambi yake anakubali kama mimi nilifanya zambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamaliza somo letu la leo. Kama weye uko na hii hali ya Yuda, kama weye uko na hii hali ya huyu mwizi, tia mkono yulu, tuombe Mungu pamoja. Tunataka sie bote tukuwe na hali ya huyu mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu huyu alipotea, lakini alionekana na baba akamsamehe makosa yake. Hakumsabilia tena bwingi wa makosa, hakumsabilia tena bwingi wa zambi, hakumsabilia tena hiyo. Akamsamehe kwa sababu alikuja mbele yake akasema, Baba, unisamehe, mimi nimekosa, kwa kweli nimekosa kabisa. Tia mkono juu, tuombe Mungu kwa pamoja. Tia mkono juu, tuombe Mungu kwa pamoja. Asante kijana, tia mkono juu, tuombe kwa pamoja. Asante kijana, tia mkono juu, tuombe kwa pamoja. Shetani asikuingilie mumasikio, njo kazi yake ile. Tia mkono juu, tuombe kwa pamoja. Mutarudilia haya maneno yenye mimi nitakuwa niko nasema.
Baba Mungu, Baba Mungu, mimi nakuja mbele zako, mimi nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye zambi, mimi ni mwenye zambi. Sitaongeza tena kufanya zambi, sitaongeza tena kufanya zambi. Sitaki nikuwe na mshahara wa zambi ni mauti. Sitaki nikuwe na mshahara wa zambi ni mauti. Mimi nataka nikuwe kama huyu mwana mpotevu. Mimi nataka nikuwe kama huyu mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu alipotea. Huyu mwana mpotevu alipotea. Kisha akarudia, kisha akarudia. Akaungama mbele ya baba yake. Akaungama mbele ya baba yake. Na mimi Mungu nakuja mbele zako. Na mimi Mungu nakuja mbele zako. Mimi natubu Baba, mimi natubu. Sitarudilia tena mazambi yenye mimi nilikuwa nafanya. Sitarudilia tena mazambi yenye mimi nilikuwa nafanya. Mimi nahitaji uzima wa milele. Mimi nahitaji uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe Mungu. Baba Mtakatifu, Bwana unaye kama alipa kuinuka. Ninaitia watoto wako hawa mikononi mwako. Baba, unawajua na unawatambua. Mimi ni kuomba tu, lakini vyote Baba ni wewe utakavyotenda. Wanatubu mbele zako Mfalme amani, wanatubu mbele zako kwa maana wewe ndiye unaweza kutosha mazambi zao ndani ya moyo wao. Baba, usiwasabilie tena wingi wa mabaya, lakini uwasabilie wingi wa huruma na upendo. Baba yangu, na uwavute katika kitabu cha hukumu, uandike katika kitabu cha uzima. Baba, asante. Ninaamini ya kwamba umewasamehe na utaendelea kuwatumia Roho Mtakatifu, maana yeye ni mshauri mwema. Watoto wako wanalia mbele zako, wasikufe ghafla kama vile Anania na mke wake. Baba, asante. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tushukuru Mungu kwa kumaliza somo letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nakushukuru. Baba, mimi nasema aksanti kwa sababu ulikuwa pamoja na mimi hapa. Saa yote nilifanya hapa ulikuwa na mie. Na vipindi yote nilifanya hapa ulikuwa na mie. Baba, mimi nasema aksanti. Sasa hivi tunatafuta kuondoka. Uwe pamoja na sisi popote pale ambapo tutakuwa. Kote pale ambapo tutatembea uwe pamoja na sisi. Ninakuita Mungu, ninaita malaika mlinzi atutangulie mbele ya safari. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nakushukuru. Amen.